Bila shaka basi umewadia wakati tupate kuingia kwenye sehemu ya pita pita za kwangu, kafika katika maeneo kadha wa kadha. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Kwa kiduchu tu nikaanzia katika eneo la kule Chelebei kwa kule mlima Elgon. Na kule Chelebei wakazi wa hapa hawakuamini baada ya mganga mmoja maarufu kufunga biashara yake ya uganga ya miaka nyingi na kumkubali Mungu. Yaani hey, Mungu ni Mungu my friend. Yaani mganga huyu ambaye amekuwa akigangua watu akateja kweli, alifika mahali Mungu tu akafanya akacheza kiyeye. Huyu mganga akafika mahali akaokoka, akaachana na biashara yake. Yaani wateja wanakuja wanapata mganga amesema hakika Yesu ni Bwana. Hii ni baada ya jamaa kufika kanisani na kuomba msamaha kwa kupotosha watu kwa miaka nyingi, na hakuna aliyeamini kwamba mganga huyo tajika alikuwa amemgeukia Mungu. Jamaa alidai amepumbaza wengi kwa miujiza na ahadi feki, huku akilipwa hela nyingi. Aliomba msamaha na kumtaka mchungaji amsaidie aokoke. Wow. Wow. Haya, ukisikia waganga wanaokoka, wewe umekaa tu pale, unapotelea kwa ulevi, usherati. Haya, jua ni nyakati za mwisho my friend. Haya, fanya maamuzi leo. Anyway, yalifanyika wapi? Eneo la kule Chelebei, mlima Elgon. Nikatoka kule nikavuka milima bonde, nikafika katika eneo la Keringet kule Nakuru, ambapo basi swala kama hilo lilitokea, ambapo jamaa mmoja wa hapa naye alipiga magoti kutubu baada ya demu wake kumwarifu kuwa huenda alimpachika mimba. Jamaa huyo, unajua wale ambao mnafika mahali mnachumbiana miaka 5, miaka 6. Kwa hiyo basi wakawa wanajuana, ni watu wanaenda kanisa moja. Wakati mmoja tu sijui ilifanyikaje, akapitia dada akapitia kwake, mvua ikanyesha, hakurudi, na kidogo kidogo wakasema wakajipata. Na katika kule kujipata ndugu akatulia tu. Mwezi mmoja baadaye dada akamwambia ni kama kuna dalili. Ni kama kuna dalili, kuna baraka ya mtoto inakuja. Sijui kama hiyo ni baraka pia, lakini baraka maana ni Mungu anapeana watoto. Kwa hivyo akasema he, kuna dalili. Ndugu akajua hapa ni kubaya, mimi nimeokoka, sasa nitafanyaje? Akakimbia akapiga magoti, akaanza kutubu, Mungu akinisamehe tu. Mungu, kama ishafanyika ishafanyika my friend. Haya, anyway, unafikiria kwani Mungu sasa atabadilisha? Kama mshahara dhambi ni mauti, semi kitu. Naam, kwa hivyo hakikisha kwamba unaishi kwa utakatifu. Naam, jambo nikafika, tukatoka kule nikafika mpaka eneo la Malimo. Malimo iko kule Malindi. Malimo Malindi, ikasemekana kwamba vidosho wawili wa hapa ambao ni dada watoka nitoke walimzushia kaka yao wakidai amewasukumia mikosi wakakosa wanaume. Akina dada hao walisema ingawa wamejaliwa urembo na umbo la kuvutia na wamesoma pia, kaka yao amekuwa akienda kwa waganga ili wasiolewe kila wanapopata mchumba. Yaani wanaona ni warembo, wanaona wako sawa, wamesoma, wana hela, lakini basi kupata mtu hamna. Wakipata mtu wanaachana. Wanakuwa wanasema ni kama shida ni huyu ndugu yetu. Kwa hivyo kwani ndugu yao mkuu ndiye ana shida na tataki waolewe? Really? Sijui. Haya waliyasema hayo kina dada. Wakamletea kasheshe kulizuka kule Malindi, Malimo. Naam, niruhusu kwa ajili ya muda mpendwa msikilizaji, nimalizie kwa haraka kule Kwale mjini, ambapo basi yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja apendaye kunywa chai kwenye mikahawa na kuleta matani wakati wa kulipa, alifunzwa adabu. Jamaa huenda anaitisha, nipe kikombe kimoja cha chai. Anatulia, alafu anapatia chai, anateremsha, nipe kikombe kingine cha chai, anateremsha, wakizubazuba na anakunywa pole pole, nipe kikombe cha chai tena. Alafu sasa akitisha, anaitisha vikombe vitatu vya chai. Alafu wakati wa kulipa anasema, ai, mimi ukiniona mimi naweza kunywa vikombe vitatu vya chai? Hapana, mimi hukunywa tu viwili. Kwa hivyo wakati mmoja anafanya mpaka wale ambao ni waiters inabidi wamlipie kikombe kimoja, maana kuna hasara na yeye amepinga, si yeye, maana hawezi kunywa vikombe vitatu. Siku moja alipokuja waiter mmoja akaamua kumrekod na simu. Hey, alipoanza kukana alijua jui, ilibidi alipe. My friend, wacha kupenda vya ubwete, fanya kazi. Naam, na nikimalizia eneo la kule Kivaa Masinga, hiyo ilifanyika kule Kwale mjini. Kule Kivaa Masinga watu unajua ni kawaturungi, wasema kawarangi, chai ya rangi ama ni kawatungu. Haya, semi kitu. Naam, nikafika Kivaa Masinga, nimalizie pale ambapo mwanadada mmoja wa hapa alizabwa makofi na mwenzake kwa kumteka mume wake kimahaba. Sema kwamba yani alikuwa ameenda kwenye hoteli. Huyu ni mwanadada ambaye ameolewa. Alafu anaenda anatafutana na mume wenyewe. Sasa wewe si utosheke na wakwako. Siku moja ameenda wanakula lunch na yeye. Mke wake naye akapata 101, akaenda kule. Alimzaba makofi. Akamwambia rudi kwa mume wako. Mpaka huyo dada kofi moja ikampeleka mpaka chini. So you can imagine my friend, tosheka Na kwako, wacha maneno ya kurukaruka huku na kule, utajipata pabaya. Ni katika Pitapita za kwangu, nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala.